Mama mmoja pamoja na mtoto wake wameponea kifo baada ya ndovu kuwavamia usiku na kuangusha mti ambao ulikuwa umezingira nyumba yake katika kaunti ya Laikipia. Wakazi wa kijiji cha Muramati huko Laikipia Kaskazini wameapa kuwaua ndovu wanaotoka eneo la Oldaiga ambao wanawahangaisha wakazi wa eneo hilo pamoja na mimea yao kwa muda mrefu.
Kulingana na wakazi hawa Muramati Laikipia Kaskazini, ndovu hao huingia usiku na mchana wakitafuta lishe, kisha huharibu mimea yao na kuwasababishia hasara nyingi.
Juu jana usiku ndovu ilikuja ikanivamia kwa nyumba, ikavamia fence, ikaharibu mti, ikalalisha juu ya mabati. Hata sikuweza kuongea, watoto wangu walikuwa tu wanalia usiku. Sasa hata nikashindwa penye nitaenda.
Mvua inanyesha kila siku, lakini chakula saa hii ingine chakula ni kubwa, ingine imeharibiwa.
Kuhamishwa kwa wanyama hawa huenda kukawa suluhisho la mgogoro kati ya wanyamapori na binadamu katika kaunti hiyo, lakini kulingana na wakazi hawa, KWS imezembea kazini.
Ningeomba serikali iangalie hii shamba sana, na hiyo mzungu na KWS wahimizwe waweke fence ya wanyama wao.
Huyu mzungu wa Oldaiga si ati hana habari mambo ya ndovu zake, ako na habari kwa sababu kuna ile kamati tumeshagua na huwa wanaenda kumpatia malalamishi yetu, lakini hakuna step wanachukua.
Serikali iliahidi kuweka vizuizi katika maeneo yaliyo na wanyamapori, lakini kulegeza kamba kwa maafisa wa huduma kwa wanyamapori KWS kumeacha wakazi hawa wakiteseka.
Kama tungekuwa na KWS, hii shida ya ndovu ingekuwa at least ingekuwa imekuwa kidogo.
Mgogoro wa aina hii si jambo geni Laikipia, kwani watu wengi wameweza kupoteza maisha kutokana na jambo hili. Sio mara ya kwanza, ya pili au ya tatu kwa wakazi hawa wa Muramati kulalamikia uharibifu wa ndovu katika mashamba yao, na sasa kilio chao ni kwa walowezi wenye mashamba makubwa waweze kusikia kilio chao. Sharon Nkonge, Runinga Citizen, kutoka kaunti ya Laikipia.